Tuko naye Mheshimiwa Mohamed Dahia ambaye ni mbunge wa Dadaab. Hebu kwa Wakenya ambao labda hawajatupata vizuri au hawajaelewa malalamiko haya yanatokana na nini, tupambie picha halisi unaposema kuhusu uharibifu wa mazingira ama hali ambayo imewasababisha wenyeji kujawa na ghadhabu, nini haswa kimefanyika, nini ambacho kimekuwa tofauti katika kaunti eneo hilo?
Yes, Zubeda, asante sana. Kwa miaka 27 tumekuwa na wakimbizi. Wakati mmoja walikuwa zaidi ya 500,000.
Nne.
Saa hii ni karibu 250,000. Na hii miaka yote ile mambo ya nyumba, shelter program ile wanaishi, wanatumia local vegetation kujenga ile nyumba wanatumia. Na wewe imagine watu 200,000, 500,000 wakikata miti, vile mazingira itakuwako. Kwa hivyo kwanza hilo jambo ni jambo kubwa, kwa sababu hapo ilikuwa ni mazingira ile inaitwa kwa lugha ya Kimombo marginal areas, na sasa ni kama imekuwa desert. Ya pili, hawa wakimbizi wote ile wanatumia kupika ni the same vegetation, kwenda kukata miti, hata ile miti haijakauka, kwenda kuchoma makaa, kupata pesa ya kusaidia hawa kupata mahitaji yao mengine mengi, kwenda kutafuta wanyama wa pori ili wapate nyama. Kwa hivyo sisi kama wenyeji huko tumepoteza ile heritage yetu, kama ni maji, miti, wanyama wa pori. Tumepata pia, tumeathirika kwa hali ya amani, kwa sababu camps pia ni mahali wahalifu wanaweza kufichika ndani na inaleta shida ya amani.
Na unasema pia utovu huu wa amani umesababishwa pia na mvutano au mzozo kuhusu rasilimali ambazo zinapatikana eneo hilo. Ni rasilimali kama gani?
Ile rasilimali inapatikana ni hizi rasilimali nimesema.
Naam, kwa sababu wao pia wana mifugo wao.
Kwa hivyo ile kitu wana mifugo, kwa sababu wanaweka mifugo kama sisi, pia wanaenda kutafuta. Lakini sisi hatuwezi kulaumu wakimbizi. Ile kitu sisi tunasema kama wenyeji wa huko, sasa kama kamp itafungwa, kuna mpangilio fulani hata UN wanajua.
Naam.
Katika kufunga camp, lazima wakati unapeleka wakimbizi kwao, utaangalia ile mazingira walikuwako, ujaribu kurudisha vile ilikuwako. Inaitwa kwa lugha ya Kimombo restoration and rehabilitation of the environment. Na kufunga camp, hizo camp ziko na mambo mingi. Huwezi tu kusema utawachukua, ni paka ujaribu kupanda miti, ujaribu kuzika ile vyoo walikuwa wanatumia, ujaribu kurudisha hali ya mazingira ili isiletee wale wananchi wamekuwa wakarimu wakiwaweka wapate shida baada ya hawa watu kutoka.
Na kwa zile nafasi za ajira ambazo zinatolewa na haya mashirika kwa wenyeji ambao tunasikia sasa wamepoteza ajira, wamekuwa wakihusishwa kwa kazi kama gani?
Kazi yote ya aina yote, wale wenyeji wameajiriwa na UN ni kama tu wa Kenya vile wanaajiriwa. Kuna wale wa graduates, majority of them are graduates, diploma holders, wengine ni madrivers. Lakini ajira, ile swali tunauliza ni kwamba kama utapunguza wafanyikazi, mbona una target wale locals? Mbona usiwapatia hao mwisho? Kwa sababu hao ndio wale watu wa mwisho watabaki huko hata wakati wakimbizi wakienda. Lakini ukianza na hawa, ni kama vile tunaita kwa lugha ya Kimombo profiling hiyo community, wameathirika wa kwanza. Kwa hivyo ile shida tuko nazo sisi tunasema, kwa mfano zile organizations zitasaidia ile mambo ya restoration ya environment, mazingira, na ile mambo ya kurekebisha, lazima ni sisi ndio tutaamua ni nani si ati UN itaenda kuamua wale watafanya hiyo kazi. Na sasa vile tunaona hawa wenyewe wanaanza kuamua ni organization gani watafanya nao kazi, si ile sisi tume. Na kuna mpangilio fulani iliwekwa, tarakimu fulani iliwekwa wakati kulikuwa na shida kati ya wakimbizi na wenyeji, kati ya wenyeji na UNHCR. Hizo zote sasa ni kama wamefutilia mbali, wanataka kufanya mambo yao bila kuhusisha viongozi, kuhusisha wananchi. Hiyo ndio ile jambo imekera watu wa Dadaab.
Na ardhi yenyewe inachukuliwa kuwa ya nani? Hiyo ambayo inatumika na
Ardhi ya huko hakuna title deed, hiyo ni ardhi ya community land. Na kwa ukarimu yao wametoa hiyo watu wakae pale.
Naam. Naam.
Sisi vile wakili amesema, Hata sisi tunaweza kuwa tunaomba Mungu tusipate msiba kama hiyo, lakini hali ya kuwa mkimbizi si ati ni hao peke yao. Hakuna mtu anaweza kujua nani atakuwa mkimbizi katika dunia.
Naam.
Sasa kuna watu zaidi ya milioni 70 wako wakimbizi.
Naam.
Nchi kama Syria, kama Yemen, Libya, nani alikuwa anafikiria hawa watu wataathirika hivi?
Na
Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema, sisi hatuna shida na wakimbizi, lakini shida tuko naye ni UNHCR katika ile mpangilio ya kufunga camp na vile wanataka kufanya hizo tarakimu, hawataki kuhusisha wenyeji, na ni bahati mbaya kwa mkuu wa UNHCR Dadaab kusema kwamba kuna watu wanachochea, na sisi tunasema huwezi kudhulumu sisi ukifishika chini ya kusema unaangalia wakimbizi.
Naam.
Lazima ujue wenyeji pia lazima wako na haki yao.
Na kwa kauli hiyo nataka mchango wa wakili.
Yeah.
Tueleze, ametaja taratibu ambazo zinastahili kufanyika wakati wa kuwaondoa wakimbizi. Nini haswa ambacho ni cha muhimu zaidi ambacho kinastahili kuzingatiwa? Kwa sababu wengi wanaosema kwamba ukiondoa wakimbizi ni wamekubali kupelekwa makwao, wapeleke makwao, kambi ifungwe. Lakini taratibu za kisheria zinasemaje kuhusu kuwaondoa wakimbizi?
Asanti. Kwanza Subeida, uelewe ya kwamba mzozo kama huu na wakimbizi ni watu ambaye wako wamezingirwa na kuwa protected na human rights law, yaani sheria ya kibinadamu. Angalia ya kwamba kuna wanawake pale ambaye ni wakimbizi na ni wajawazito kwa mfano, ama wako na watoto wadogo sana wananyonya pale. Kwa hivyo ukisema tu asubuhi unataka ama hii mwezi ama hii wiki unataka kuwachukua pale, ama kuna walemavu na unasema tu ya kwamba kuna truck imekuja hapa sasa tunataka mwelekee wapi. So utaratibu ni kwamba lazima uangalie hizo conditions za wale wakimbizi, number one. Number two, lazima ujue hawa wakimbizi wametoka wapi. Ujue ya kwamba mkimbizi akikuja Kenya anaweza kukuambia yeye ametorokea Somalia, aseme yeye ni wa Somalia, lakini ukimchunguza kweli yeye ni mtu ya Eritrea. Sasa wakati unamrudisha, unamrudisha wapi? Unaweza mrudisha Somalia tena ukamfanya mkimbizi Somalia. Kwa hivyo International Human Rights Law inasema ya kwamba lazima uangalie muhimu sana mazingira yale ya yule ambaye unataka kurudisha kwao, na ujue nchi anapotoka. Wengi kwa kweli wanasema nchi wametoka, lakini kadhaa pia wanaficha ili kwa sababu labda hawataki kamwe kurudishwa pale. Na pia jambo la tatu, lazima ukishajua ametoka nchi gani, ufanye yani liaison, ufanye ile kuwasiliana na ile nchi iweze kujulikana ni vipi wakitoka hapa wanaenda town gani, hoteli gani watalala. Hilo ni jambo lingine, lakini jambo muhimu nilikuwa nataka kuongezea, mheshimiwa amesema vile wale wanaweza kuwa wanaharibu mazingira na kadhalika. Ujue ya kwamba mkimbizi ako chini ya sheria ya Kenya, sio sheria ya ile nchi ametoka. Kwa hivyo akikuja hapa, ikiwa wao pia wanaharibu mazingira, lazima serikali ingililie kwa haraka sana, kujua ya kwamba ndio wazuie uharibifu wa mazingira sana, itafanya nini kuepusha uharibifu wa mazingira, maji, afya.
Kwa hivyo ni serikali yetu inastahili kustawisha hayo mazingira, si Umoja wa Mataifa.
Ni hii ni United Nations, hii ni United Nations Refugee Commission, lakini serikali unajua iko na jukumu, haiwezi wacha eti oh, sasa UN inafanya kazi Dadaab.
Naam. Naam.
Lazima wao waingilile kujua watu wetu hawajaharibiwa mazingira yao na wako sawa sawa.
Naam. Na tutakuwa tukiangazia hili swala katika vipindi vijavyo kwa sababu hali ilivyo kwa hivi sasa si ya kupuuzwa. Tunatumai kwamba serikali itachukulia kwa umakinifu swala hili ili lisiwe likasababisha mambo mabaya hata zaidi. Shukran sana mheshimiwa kwa kutueleza hali ilivyo na ukweli wa mambo kuhusu hali ilivyo katika kambi ya Dadaab, na tunawatakia kila la heri katika kusuluhisha huu mzozo.
Zubeida, kabla hatujaishia, kwanza ningependa kusema jambo moja kwa Wakenya wote. Kama vile wakili amesema, sheria za Kenya zimechukuliwa kwa mambo ya refugee, zimeombwa katika sheria za UN, na Kenya is a member of the UN family.
Naam.
Na kukubali wakimbizi ni tunafata kwamba sisi ni signatory ya UN Convention on Refugees. Lakini kitu nataka kusema ya kwamba katika policy ya Kenya sasa hivi ni ile policy ya encampment, yaani wakimbizi wanakaa katika camp, na hiyo shida imeleta kwamba sisi kama watu ya Dadaab tumebeba mizigo ya Kenya kwa sababu hawa watu wamekaa kwetu kwa hizo miaka yote. Na hii camp policy Pia iko na shida zake. Mimi ndio tunasema ile hali ya mazingira, mambo ya kutumia firewood, mambo mingi.
Naam.
UN ile kitu wanawapatia wakimbizi ni kidogo sana, lakini mengi wanapata katika hizo, na ni bahati mbaya kwa mkuu wa UN kulaumu wananchi wakarimu wamesaidia wakimbizi kwa hizi miaka zote na serikali ya Kenya kufanya hilo jambo kama jambo isilo la maana.
Ni kutoka kwa wenyeji. Naam. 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 Naam.
Sisi tunasema kama viongozi wa huko tunataka tuongee na UN na serikali ya Kenya katika zile taratibu za kufunga hizo camps, kwa sababu sisi tunaamini we are stakeholders na lazima tupate hizo consultation.
Naam. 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 Naam, shukran sana Mheshimiwa Mohamed Dahia ambaye ni mbunge wa Dadaab. Shukran sana kwa maelezo ambayo umetupa, na tumekuwa pia naye Ishmael Nyaribo ambaye ni wakili, ametueleza kuhusu sheria za Umoja za kimataifa kuhusu wakimbizi katika taifa lolote, na tutazidi kufuatilia swala hili hadi tamati yake.